Yo, yo, watu wangu. Hey, hebu angalia hiyo reception. Just look at that reception. Guys, watu wenye walikuwa wanasema Rachel alikuwa na Otuoma juu ya pesa. Now see. 3.5 million zilichangwa, lakini Rachel hakusema ati abaki na zile pesa. Just look at the reception. Guys, mnafikiria hiyo tent na hizo viti na red carpet. Mnafikiria ni pesa ngapi? Guys, hii ni mazishi kama ya president. Mm? Hey, huyu mwanamke apewe heshima zake. Huyu mwanamke alikuwa anampenda Ezekiel Otuoma 100%. Hata akiwa mgonjwa, huyu mwanamke alimpenda. Guys, watu wenye walikuwa wanaongea, sasa mko wapi? Just look at the reception. Mm? Hata mazishi ya Chira haikuwa hivyo. Yaani hata haingeona. Hata haijafika kuota na kwa kina Chira guys, mnakumbuka nani this guy mwenye anaitwa King Roso alipeana 850K za mazishi, okay? Out of that Wakenya walichanga 8 good million, okay? Lakini na mazishi ya Chira guys ilikuwa imeendwa na watu wengi sana. Ile mazishi yani TikTokers wote walikuwa pale, but let me tell you, hata ya Baba Mona guys, hata ya Baba Mona haiwezi fananishwa na hii hata kidogo. Na TikTokers si ati hawakuchanga, walichanga, but guys, respect to that woman, respect to Rachel. Mm? Unajua sasa watu wanaweza sema oh nini nini, but it's Rachel. Pesa ziliingia kwa akaunti ya Rachel za kufanya hiyo mipango yote, but hakuzishika. Ule mwanamke venye watu walikuwa wanasema ati ako na Otuoma juu ya pesa, hakuna kitu kama hiyo. It was real love. 'Cause kama haikuwa real love, kunini ile tent my friend, ukiangalia hivyo ile tent kuwekwa pale it's almost 1 million. Mm? Kama si 1 million iko around 700K. 700K to 1 million. Watu wenye huwa wana nini wanakodisha matent wakuja hapa wa comment, mtasikia. Mm? Ile si tent ya pesa mbili ati mfikirie ni ya 50K, eh? Ile ya pale kwenu nini hapo kijijini, hapana my friend, ile tent ni tent yenye akina guys, I hope mnakumbuka mazishi ya nani ya Mwai Kibaki. Tent kama ile exactly ndio ilikuwa huko. Just angalia the reception pale mbele VIP. Eh, pale Rachel atakaa mahali mwili ya Otuoma itaekwa kabla aende azikwe. Yani huyu mwanamke alikuwa anapenda bwanake, yani amempatia heshima mpaka dakika ya mwisho. Mm? Tukiona na macho ati watu wanasema yeye alikuwa pale juu ya pesa. Kama amejitoa hivyo, si unaona vyenye amejitoa? Amejitoa, pesa ziliingia kwa akaunti yake, ameziachilia, zimetoka, zimeenda, zimefanya kazi yenye ili zilikuwa zifanye. Kama ni watu wengine wangeangalia waseme hii 3.5 million atoe 500K. And then hata kama mtaeka magunia muweke, as long as tu yeye abaki na hizo pesa zingine. But just look at the tent mpaka za catering. Wale watu wenye wanaenda kule about catering and whatever, hakuna jua mahali wataonana na jua, watakaa mahali kwa kivuli, wewe unakuja unasaviwa chakula. Ni leo guys, unasaviwa chakula pale, unaenda unarudi kwa kiti yako. Kule hakuna mtu atasimama. Ile mazishi hakuna mtu atasimama venye watu huwa wanasimama. Kila mtu atakuwa na kiti yake. Cause nakwambia viti zimejaa huko, tent nakwambia my friend, tent imetoka huko. Hey guys, kuna kitu ingine sijawaambia. Na unaona zile ma TV kubwa zenye zinaonyeshanga watu wenye wako hii side, kama hamtaona vizuri pastor akiwa pale mbele akipreach na ingine iko huku. Guys, I hope wenye mnaonanga church, I hope mnaonanga hizo ma TV na zile church kubwa. Kuna zile ma TV zenye kama hutasikia pastor akiwa kule mbele, hiyo TV iko hapa sasa, unaangalia hiyo TV. Mm? Unamuona ni kama ako hapa. That's how that place it is. Na ni huyu mwanamke. Let me tell you guys, hata kama kulikuwa na watu wenye pale walikuwa na manage, remember pesa iliingia. Watu hata walikata kutuma pesa kwa paybill, wakasema hatuweki pesa kwa paybill, tunamwekea yeye kwa M-Pesa, lakini Rachel aliachilia zile pesa. Yo, angalia zile gari zenye zili nini mwili eh? Kutoka nini ile time ya service venye walikuwa naenda kwa kanisa, aya venye walienda kule ni Jericho. Angalia ile gari yenye ilikuwa imebeba mwili kutoka pale, angalia ile gari yenye ilibeba mwili kutoka Nairobi mpaka airport. Yani mwili ilikuwa lifted, Airlifted na ndege. Guys, mnajua nyinyi kubeba mwili na ndege ni pesa ngapi? Ama mnasikianga? My friend, kuweka mtu kwa cargo hivi kumsafirisha mwili yake si pesa mbili. Ulizeni watu wenye hamjui, ulizeni ni pesa yote. Ule mwanamke she don't value money, alivalue upendo wa bwanake na akasema I'll give him a decent send off. Kama ni mtu mwenye angekuwa na nini, angeshika ile pesa my friend, angeishika. Siko kwa simu yake, mtamfanya nini?
Mtafanya nini? Hata akitoa 1 million mtamfanya nini? Lakini ile 3.5 million guys, hiyo hata ametoa, ameingia kwa mfuko yake, ametoa pesa zingine. Hata hizo 3.5 million ni zenye mlisikia, maybe kama kuli alichangiwa na watu wengine chini ya maji kule, Rachel ametoa hizo pesa. Amezitoa. Angalia gari yenye ilitoa mwili pale Kisumu Airport kuupeleka nyumbani. Yo, usiku watu walikula pale, nilisikia watu walikula wakashiba. Hakuna mtu hakukula jana usiku. That woman apewe heshima zake, na mtu yeyote mwenye anamtroll kwa mtandao hana hii. For sure hana akili. Cause that woman have really really done her best. Kumwangalia Otuoma akiwa mgonjwa for more than 6 years. Kama tunaona anampea upendo hivyo, ametoa zile pesa, hakusema abaki na pesa. Aseme ah, si hata nikikaa na hizi pesa watamzika tu, tutamzika tu, hata nikitoa 500 tutamzika tu, haina shida. Hakukaa na zile pesa. That means hata pesa zenye watu walikuwa wanasema yeye si unatumiwa pesa, yeye unamleta hapa ndio utumiwe pesa, Rachel alikuwa anazitumia, and for real alikuwa anatumia. Hebu angalia venye Otuoma alikuwa anakaa. Angalia manguo zenye alikuwa anavaa, viatu zenye alikuwa anavaa. Ule mwanaume alikuwa anangalia vizuri tena sana, vizuri zaidi. Sasa my friend, sasa wewe uko pale unaongea unasema nini? Na hii ni kitu yenye unaona na macho, something that you can see. Guys, that reception. Oh, guys, mahali Otuoma yuko saa hizi, I know anafurahia. Na let me tell you guys, unaona mtu kama Rachel wenye wanamtroll wanasema yeye hakuangalia watoto wa Ezekiel Otuoma, it was not her responsibility hata kidogo. Responsibility yake kubwa alitimiza na ni ya kuangalia bwanake mwenye alimuoa, akampromise kuwa nitakuangalia kwa shida na raha, nitakutunza, okay, until death do us apart, okay? Na that's what have happened. Na Rachel bado ako na upendo hadi saizi wa bwanake. Guys, si watu wengi wanaweza fanya hivyo. Hadi pesa guys, ni watu wangapi mmeona mtu anachangiwa pesa hata ni mgonjwa, hawezi hata mlipia hiyo hospitali, wanaenda wanajenga manyumba na mtu anakufa and they don't care. Lakini Rachel ametuonyesha mfano mzuri wa what is love. Mapenzi ni nini? We guys, nakwambia mambo, yani mambo imekuwa sababa. And mimi kitu yenye nasema, Rachel, Mungu akubariki. Hiyo roho yako, I know it have been so so challenging. I know sometimes in that journey umefeel ku give up, but hiyo nayo inakubalika. Kwa hii life sometimes challenges zikiingia sana, ugonjwa imezidi, bwanako ako pale, maybe huna pesa za kumpeleka hospitali ama za kununua ama za kulipa nyumba or you know to do all those stuff, maybe una feel ku give up, okay? Ni a lot of time nimeona ukitroliwa na watu online mpaka ukasema yani sasa hata familia ya Otuoma ikuja ichukue Otuoma. Inakubalika. Rachel, hiyo nayo usiwahi feel guilty about that. Inakubalika cause wewe ulijitolea, okay? Watu pia wamekuja wanakuinsult ama wanakutoanisha ilhali we mwenyewe chini una struggle. Guys, you don't know how people struggle down there. Like Rachel alikuwa na struggle, ni venye nyinyi tu mlikuwa mnamuona kwa kamera, lakini behind the scene haikuwa rahisi. Sasa mimi guys, kitu yenye nasema, may Ezekiel Otuoma rest in peace. Rachel, Mungu akupatie amani, Mungu akuwe pamoja nawe, akubariki, akubariki zaidi. Na mimi nataka tu nikuwe na kuona tu kwa mtandao, naona kweli wewe ni mfano mzuri wa that love exists, okay? Mi nakuombea nikuwe tu nakuona pale ukivibe, ukifanya mambo zako, ukifurahia venye huo unafurahia, 'cause let me tell you guys, hata kama Otuoma alikuwa anafurahia, Rachel naye alikuwa anampatia upendo, 'cause guys, Otuoma hange afford the smile kama Rachel alikuwa anamtesa, hange smile, haezi, angekuwa hata ashakufa moyo kitambo, lakini just look at the smile yenye alikuwa anaonyeshana pale, that means alikuwa anapata upendo unaomtosha. So guys, mi nawaacha hapo, nawapenda and see you in the next video. Share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye, take care.